This is Hustle Yangu.
Kwa majina ni Agnes, hustle yangu ni hoteli, kupikia pikia tu watu hapa hivi.
Mi naitwa Suleiman Njeru, hustle yangu ni ya boda boda.
Mimi hustle yangu ni kuuza chai ya kulea watoto.
Hustle yangu ni welding. Mimi nashomelea fanya kazi.
Mimi ndio Chekecheke.
Teke teke.
Hustle yangu ni hii nyumba ya kifaranga, hizi ndio naziunda, alafu ndio nazipeleka kwa soko kuwauzia wananchi.
Mimi Ngisto, hustle yangu ni kutengeneza pikipiki hapa.
Napigia watu viatu rangi na nawashonea. Mimi na hustle kwa hii street karibu na judiciary. Nawakaribisha wote watu wa nchi yote ya Kenya wawe wanaleta viatu hapa.
You're now watching Hustle Yangu here on LegacyTV.
Na mpenzi mtazamaji wa LegacyTV, kama kawaida tunakuletea kipindi hichi cha Hustle Yangu hapa kwenye channel unayoipenda ya LegacyTV channel. Unafinya subscribe, una hit notification button, alafu una share content moto moto, kwa sababu kwenye kipindi Hustle Yangu huwa tunaenda kwenye mtaa, tunakutana na wanabiashara ama wafanyabiashara ambao wanafanya biz, si wa kubahatisha, si theory. Kama ni uendeshaji boda boda, unapata kujua zile siri ambazo mtu anafaa kufanya ama anafaa kuwa nazo ndo akuwe very successful. Na leo nimekutana na mmoja ya wale watu ambao wanafanya boda boda. Anaitwa nani?
Mi naitwa Suleiman Njeru, sekta yangu ni ya boda boda.
Asante sana Bwana Suleiman Njeru. Nakuona wewe ni mtu mchangamfu na mwenye bidii, si ndio?
Enyewe.
Kwa hivyo leo mpenzi mtazamaji pale atapata kuelewa siri za kufanikiwa kwenye hii biashara.
Eh.
Haya, asante kwa kuweza kuanza tu hii kazi ya biashara, hii uendeshaji wa boda boda, hii biashara ya uendeshaji wa boda boda umeifanya kwa muda upi?
Nimeifanya kwa muda ya miaka 7.
7 years.
Yes.
Aha, kwa hivyo wewe ni mtu una tajriba sana na unaweza kuyajibu maswali magumu yenye mtazamaji angeuliza, si ndio?
Enyewe nitaijibu.
Haya, mimi ninayo maswali. Kitu cha kwanza, kwa sababu umeendesha kazi for 7 years, why? Hakuna kazi zingine ama mbona umeichagua hii?
Hii kazi, kuna kazi zingine, but hii kazi niliipenda tu na roho yangu.
Ehe.
Kisha ukishaamua kupenda kazi kwa roho yako, hadi unga utapata. Juu nilipenda hii boda boda ndio inanipatianga kwangu, familia yangu inalisha kwetu, inalisha hadi mzazi wangu inamtumia kakitu. Inanielimu zaidi juu hadi makozi zingine niko nazo, but nikachagua tu hii ndio nitaamua nayo.
Ehe. Kwa hivyo kwenye Hustle Yangu umechagua boda boda na umetoa sababu zako. Mimi ningependa kuuliza kwa historia, hii kazi umeifanya 7 years. Kwa masomo shule na vyeti ambavyo umetaja, umefikisha wapi?
Masomo nimefikisha, nimemaliza masomo yote hadi form 4 nini. Nimeingia college, nimesoma college, nikarudi nikakuja nikafanya macourses. Bado niko nazo, niko na certificate zangu bado hata niko kwa hii sekta ya boda boda.
Ehe. Wajua kwa nini nauliza hilo swali? Kwa sababu watu wanadhana potovu ya kwamba ukifanya boda boda labda huna vyeti, sijui. Wewe unasikia mtazamaji, unaona hapa niko na Bwana Suleiman amefika mpaka college na vyeti na amefanya kozi nyingi sana. Kwa hivyo ni kuchagua kwake kufanya hii. Na juu ya hiyo tunauliza swali, kwa nini ukachagua kazi ya boda boda badala ya kutafuta kazi na hivyo vyeti ambavyo unavyo?
Kazi ni venye niliamua kuchagua kazi ya boda boda. Mimi kwanza nilikuwa driver, nilikuwa naenda na gari, but nikaamua hapana, wacha nirudi kwa pale chini tu. Ni sekta hiyo kazi, juu hiyo motorbike ni yangu tu mimi binafsi. Juu nilikuwa na gari ya kuajiriwa kwanza, baadaye nikakuja motorbike tena nikaajiriwa. Nikaona challenges zenye ninapitia ni changamoto zaidi mingi zaidi. Mtu akuwa ameajiriwa nakuja na tu, maybe naongeleshwa vibaya, natukananwa, mavitu kama hizo.
Naam.
Maybe huyo client mwenye amenipatia hiyo nduthi ama gari anakuja ananiongelesha vibaya, na juu kitu ni yake na sitaweza kuongeleshwa vibaya, heri nirudi pale tu chini nivumilie tu.
Unavumilia tu. Haya, kwa hivyo hata umeweza kulijibu swali langu. Nilikuwa nataka kuuliza we, kuanza hizi kazi ulikuwa umeanza kwa kufanyia mtu, si ndio?
Nilikuwa nimeanza kufanyia mtu.
Kwa siku Siku kikiwa kibaya zaidi, ulikuwa unampelekea kama shilingi ngapi?
Nilikuwa nampelekea 300, lakini hiyo time ilikuwa na pesa. 300 sikuwa naona kaa ni pesa. Hiyo pesa 300 by saa 3, saa 4, by saa 2, kutoka saa 2 saa 4 nilikuwa nimejazia pesa za hona.
Naam.
Na sasa nakuwa na zangu kutoka saa 7 saa 5 huko. Hiyo sasa hiyo pesa ni zangu.
Ukipata inaingiza kwa mfuko.
Inaniingisha kwa mfuko.
Aha. Naam. Manake sasa hivi umesema ile bodaboda ambayo uko nayo ni yako, si ndio? How long ilikuchukua muda upi ndo ukaweza kujinunulia pikipiki yako?
Ilikuwa changamoto mingi zaidi, lakini mtu akiamua sio changamoto.
Naam.
Juu mimi venye niliamua, nikaamua hiyo pikipiki ni yangu, nitanunua yangu. Kwanza niende nikaboost mahali ya benki ya Unison.
Naam.
Nikakuja nikajiekelea kila baadaye nilikuwa napeleka 300, 200. Sasa nilikuwa najipatia target ile ya Hona, ikikosa ya Hona mimi naweka 200 yangu.
Aha.
Nilikuwa na target 500.
Naam. Naam.
Hiyo 500 naweka 200 yangu. 200 yangu nataka kuwa na vision ya kununua motorbike yangu.
Naam. Naam.
Baadaye nikaenda hapo Unison, nikamwambia nimejaza, niko nataka pesa. Bado wakaniambia hawezi nipatia pesa. Maybe ni safe safe.
Ehe.
Nikarudi kwa best yangu nikamwambia nataka do kidogo tu ani boost tu hivi hivi.
Ehe.
Kwa vile ubest na mkaa na mtu akani boost. Nikarudi pale Unison nikamwambia niko na pesa zingine hapo. Wakaona yenyewe wakanipatia pesa, nilikuwa na all about 60,000.
Naam.
Nikaekelea maybe nikapata, nikaendea hiyo pikipiki hiyo time 2020 nikanunua pikipiki 2018 nikaendea pikipiki na 85,000.
Naam. Naam.
Juu hiyo time haikuwa na bei kali.
Naam.
85,000. Juu bank waliniongezea 30,000.
Aha. Aha. Ah, kwa hivyo unaona uliwekeza uka save save kidogo kidogo na ukachukua kutoka kwa rafiki. Kwa hivyo mi naomba niulize hivi. Unaweza prefer pikipiki ya loan ama ile ume sacrifice ukajinunulia directly?
Yenye umejisacrifice sasa ukajinunulia direct, mimi naweza prefer yenye umejisacrifice.
Kwa nini na loan kuna watu ambao wanaweza kununulia pikipiki watu wa maloan na vitu kama hivyo.
Kuna watu
Changamoto ni gani kwa zile story ambazo umesikia?
changamoto maybe unapata wana boda boda wanapatiwa hiyo motorbike, wanaambiwa target yao waweke maybe 400 ama 300. Changamoto hapo maybe umetoa, maybe for example umetoa 15,000, nasikia wanatoa 15,000 za kuanzia, unaendelea unalipa so nne.
Naam.
Hizo 400 unapata hizo 400 maybe saa ingine hakuna kazi. Kama saa hizi tukiangalia saidi ya mafuta, kama saa hizi hakuna kazi.
Yeah.
Hata ukipatiwa hiyo boda boda, itabidi tu wakujie hiyo pikipiki yao.
Ehe.
Na zile doo zako watakurejeshea.
Naam. Zinaenda hivyo.
Zinaenda tu hivyo. Maybe unapata kijana maybe ametoa kama 60,000. Hivyo si unaona hizo pesa zake zinapotelea.
Naam.
Hiyo watu kwanza wanaangamiza vijana wengi zaidi.
Naam.
Wanaangamiza vijana wengi zaidi. Mimi naweza prefer uko kijana hapo, jisukume, ujitume.
Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo 200 unapata ama 100 unapata.
Ehe.
Hiyo inaweza kubaia kila kitu. Ama ukienda uongee na benki yako iko hapo yenye una save, hata ukiwa na hiyo pikipiki yenye umeajiriwa, unaweza ekanga hata ukiwa ni 50 na unapata do na unaweza kujinunulia pikipiki yako.
Naam. Naam. Haya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa LegacyTV, umeweza kupata mawaidha kutoka kwa Bwana Suleiman ambaye amekuwa mwendeshaji bodaboda for 7 years. Kwa hivyo akikuongelesha unasikiza. Hii biashara ina faida, ndio mtu akisikia aingie. Kwa siku mbaya sana kwa muda huu, mtu anafaa aingize kama shingapi?
Ai, kwa muda huu, wacha niseme kwa muda huu siwezi kuambia iko na faida vile, juu iko na changamoto saa hizi. Kwa saa hizi mnawaona katikati. Ama unakosa unapata, maybe unaenda nyumbani na 100 ama 50 hivyo. Na unaambia, lakini kesho yake inakuwa mzuri, unaingisha 500 ama 1,000 na uoni ni kama ni kitu.
Naam.
Lakini kwa saa hizi mnawaona katikati.
Ngapi?
Maybe 300, mafuta unapata mafuta saa hizi imekusukuma zaidi.
Ehe.
Kwa ligaa saa hizi mtu akienda nyumbani uko na pesa kidogo, maybe uende na kutoka 400.
Ehe. 400.
Uko umejifinya zaidi.
Hiyo mbaya mbaya.
Ukuwa mbaya zaidi.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, unazidi tu kupata mawaidha na mwanga kutoka kwa mwendeshaji bodaboda mtajika. Hiyo ni kutaja tu kwa siku mbaya. Let me ask, kwa hii kazi tangu ipige for the last 7 years, manufaa ile kitu naweza sema ya kwamba nimeachieve for the last 7 years kutokana na hii kazi yangu ya uendeshaji bodaboda ni gani?
Ai. Kulingana kwa hiyo kuachieve, nimeachieve vitu mingi nikirudi hapo nyuma.
Ehe.
Hapo nyuma nimeona saizi nimetengeneza kanyumba, nimetengeneza, nimelima kahawa, niko na kahawa hivyo.
Ehe.
Juu hiyo time sikuwa nafanya kitu ati oh nini. Kuna target maybe hivyo kwa group nilikuwa na target, kuna group tunakuwa nayo ya boda boda, tume target ka to plot hivyo. Na hiyo wakati haikuwa na nini hivyo sana.
Ehe.
Mtu alikuwa anajituma.
Kwa hivyo uendeshaji bodaboda umekuwezesha kujenga nyumba na pia kufanya, kuna biashara nyingine unafanya kando na hii na kando na kahawa au ukulima?
Kando na kahawa maybe zingine maybe kuuza plot hivyo sasa.
Oh, adoa inaitwa ma property, real estate, maguta maguta.
Ma property. Real estate mafuta mafuta.
Aya, hiyo ni kali sana. Kwa hivyo mpaka hapa, serikali juzi umesikia ikizungumza kuhusu e-bike. E-bike, electronic bikes. Electronic bikes ni ile pikipiki imewekwa battery hapo mbele. Nataka kupata hisia zako kati ya hiyo pikipiki ya e-bike na hii pikipiki ya mafuta, hii chuma ambayo uko nayo sasa hii. Una prefer gani kama mtu ambaye ameendesha bodaboda 7 years?
Kwa kuprefer saa hizi ni kuwa kama mwana boda boda.
Ehe.
Hiyo motorbike hata ikuwa yes ni ya stima.
Ehe.
Tunaambiwa ni ya stima na hatujaiona. Kuna mahali haiwezi ingia.
Kwa nini?
Juu tuseme for example umeitiwa mzigo kama nyanya, kama cabbage. Ukiitiwa nyanya kama cabbage na huku Laikipia na huko chini, upate ile tarubu yenye unapata ya kuinua hiyo nyanya.
Naam.
Sioni ingawa hiyo juu tumejaribu kugugu hizo motorbike tuzione venye zinakaa.
Ehe.
Haiwezi weza. Haiwezi toboa, haiwezi toboa.
Haiwezi. Ehe.
Juu unapata mzigo yenye unapata mwanaume akiwa amejiekelea hadi kukuja kusweta hapa, unapata hiyo mwanaume yenyewe amebeba hadi hiyo mzigo, pikipiki kwa imebeba hadi yenyewe hata yeye amebeba.
Ehe. Eh.
Juu hii ni chuma unashika hivi unasikia yenyewe.
Naam. Naam. Kwa hivyo una prefer ya petroli.
Mimi na prefer ya petroli.
Mafuta imeongezwa, una survive aje basi? Kwa sababu ile ni kudunga tu kwa stima, alafu na chaji mambo yanakupeleka tu.
Hapo yenyewe kucharge, unajua the more venye una charge na the more una accelerate ndivyo hiyo kitu inafanya nini, inanyonya moto.
Ehe. Naam.
Hii the more venye na accelerate ndivyo inanyonya mafuta. Ile ndivyo inaisha battery.
Yes.
Hiyo battery saizi maybe nilikuwa na mzigo na hiyo customer maybe alikuwa amenipatia target, nikuwe nimempelekea hiyo mzigo yake.
Ehe.
Si unaona itakuwa shida, sitapata mahali ya kuchajia.
Ehe. Kweli.
Lakini hii nilikuwa nayo, naweza itisha, naweza pigia boda boda ingine, niambie niletee mafuta boss hapo.
Ehe.
Na nikibishiwa mafuta haraka haraka.
Aha.
Na nikuje niweke, alafu nitoe mzigo.
Ehe.
Ama unapata saa hizo naweza ekelea motorbike ya mtu mwingine, ama mtu mwingine akuja anisaidie na hiyo motorbike yake.
Kweli. Naam.
Na hivyo huyo ndio huo tuna survive.
Kwa hivyo in short, afadhali hii ya mafuta kuliko ya stima.
Afadhali hii ya mafuta kuliko ya stima.
Sasa kwa kuweza kukaribia kumaliza, changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama mwendeshaji bodaboda?
Changamoto yenye tunapatana nazo, maybe unaweza kuwa umekuja hamri na umekuja kuwa na roho safi sana, juu sisi tunakuwa na roho safi sana. Na ukitaka kujua mahali yenye mtu, hadi ukitaka kujua mahali mtu, sekta ya kwanza unakuja unauliza mtu wa boda mahali fulani penye unataka kuenda ama mahali unataka kufika.
Kweli.
But unapatana na customer, maybe ametoka huko na mahasira yake, kabla ukimuongelesha tu unasikia tu amekuongelesha, ama mwingine anakunyamazia, tafadhali niongeleshangia hii wana boda boda. Juu unaweza fungiliwa tu hapo. Kitu ya kwanza yenye utapata ni huyo mwana boda boda.
True.
Na ndio inazungukanga mara mostly. Hadi hizi magari unaonanga watu wa matatu wanakuambianga chukua mwana boda boda hapo. Juu hiyo watu wanajua hadi wenyewe Wakitaka kitu maybe atume mwana boda boda.
Naam.
Juu ndio wako faa na ndio sio watu wote. Ingawa sekta yetu huwa inaharibiwa zaidi na kuna wengine wanakujanga kuharibu hiyo sekta yetu ya boda boda.
Naam. Tutaongelea hiyo. Tutaongelea hiyo. Kwa sababu changamoto nimekipata. Mimi nilikuwa nafikiri unataka kuniambia mambo ya polisi, kanjo, kupaki stage, vitu kama hivyo.
Aye, kwa kanjo saa ingine tunasumbuana nao lakini sio vile sana. Kupark tunaona kupark kwenye tunapark pikipiki kuko sawa, lakini bereni miaka hapo ilikuwa nyuma tulikuwa na changamoto mingi zaidi. Tulikuwa tunakaa kwa matope. Lakini kwa saizi hatukai kwa matope.
Kwa hivyo
Lakini polisi nao maaskari wengine huwa tu lazima mujuane na maaskari juu hiyo ni barabara, hiyo ni sekta ya lazima ukuwe na barua. Hiyo ni kawaida na ukikuja kwa kikundi yetu lazima tukuambie lazima ukuwe na barua.
kweli. Kwa hivyo mko na insurance na leseni.
Tuko na insurance kila kitu na driving.
Kwanza we nimesikia we ni dereva.
Mimi ni driver.
Kwa hivyo uko na valid driving license na insurance.
Kila kitu yote niko nayo. Na wenye wako nyuma yangu wako na kila kitu.
Nice.
Niwaambie hawataingia kwa hiyo sekta bila hizo vitu.
Ah.
Ndio hata in case upatwe na accident, hata tukienda pale hivyo, tukikesi tunaweza kukesi kitu yenye inaonekana, unaweza onekana yes, uko na kitu, sio ati kukuanga na bodaboda tu hapo hivyo, unakuja tu hivyo tu bila vitu zote.
Mhm. Mhm. Naam.
Utajulikana wewe ni wa wapi. Hawezi julikana wewe sio Mkenya.
Ehe. Na kwa hivyo kuna kitu unashinda umejirudia ukisema kikundi. Hakuna mtu anaweza toka kwingine tu akuje aanze tu kuweka bodaboda, lazima awe ajoin kikundi fulani. Ni sacco kama ile ya magari ya magari. Ama inakuwaje?
Hata ukuwa sio sako kama ile ya magari.
Ehe.
But kuna huwezi kuja tu uweke stage yako uanzishie tu town upate juu ya kwa magari utakuja uanzishie stage yako.
Kwa nini?
Hiyo tumekataa katakata.
Eh, eh, ehe.
Juu sasa maybe unaweza bebwa na maybe unaweza kuja uweke sekta yako ya bodaboda hapo, ukuwe sio bodaboda unatumia.
Naam. Yeah.
Umekuja biashara yako. Na biashara yako umekuja maybe ya wizi, maybe ya unataka kuiba sisi wenyewe wa bodaboda zetu.
Ehe. Naam.
Hatuwezi kubali kama hiyo. Lazima tutake tujue unabebea na akina nani na wewe unafanya na akina nani. Ndio hata ukibeba customer aende apotee, atakuja kuuliza mtu fulani hapo.
Akuje base fulani na iwe akikuja yule mtu anajulikana.
Akuje base fulani. Hiyo mtu anajulikana.
Ah, naelewa. Ah, nimeona umuhimu sasa wa kukua kwa group. Kando nayo umetaja mambo ya wizi na vitu kama hivyo. Wewe unajua tatizo moja kubwa tuko nayo Kenya ni nidhamu.
Nidhamu tuko nayo kabisa.
Kwa sasa mara gari jamaa wa bodaboda akigongwa, gari inachomwa, mara ukiangalia huko Nairobi bodaboda inatumika na wezi kupokonya watu kukiwa kwa simu, simu inaenda tu. Unaweza ongea vipi kuhusu mambo ya discipline ya watu wa bodaboda?
Discipline ya watu wa bodaboda kwa kuongelelea kwa ile kikundi ama mkijua property hiyo ya bodaboda ndio unafanya na ndio unapata unga yako hapo.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Huwezi kuja leo ati uharibu hiyo biashara yako.
Naam.
But kuna watu wanakujanga wakijifanya wenyewe ni wa bodaboda.
Aha.
Mtu unakuja unapata maybe mtu ako na suti, anajiambia yeye ni sekta wa bodaboda na sio sekta wa bodaboda.
Aha. Aha.
But kuna biashara yenye anakuja kufanya. Kama saa hizi ukiongelea hivi, juzi kuna wengine walifanya tu hivyo.
Aha. Naam.
The same same tu, wa hii tu kaunti yetu.
Naam. Naam.
Wakakuja wakapiga mabiashara tu hivi.
Aha.
Baadaye ile kitu yenye ilikuja kutusaidia ni hiyo magroup.
Aha.
Tukakujua target fulani ni group fulani.
Aha. Kweli.
Hiyo ndio tuliweza kushika, tukafanya uchunguzi, tukashika hiyo bodaboda, machairman tukaitana machairman wote, tukashika hizo bodaboda.
Aha.
Na tukaweza hadi polisi, hadi maaskari, hadi ma DCI wote tukaweza kuwasaidia.
Aha. Naam. Aha.
Juu hiyo ndio kusaidiana.
Kweli.
Huo ndio huo tunadharauliwa zaidi. Mtu anaweza kuja na pikipiki yake leo na sio mwana bodaboda, but amejitanisha, kutasemekana hiyo ni bwana bodaboda.
Eh. Aha. Kweli kitu kikitokea unasema ni boda boda fulani tulikuwa si eh.
Kitu hiyo ni bodaboda fulani tu. Hiyo tunaelewa.
Naam.
Lakini ndio tuipinge na tufanye hiyo wizi iishe.
Ehe. Na kuchafuliwa majina.
Hiyo ndio hiyo kuchafuliwa na kuchafuliwa hiyo majina ndio huo tunafanya hivyo.
Eh.
Tunaambia mtu ukikuja lazima ujulikane wewe ni wa stage fulani ama ni wa sako fulani.
Aha. Kweli.
Hiyo ndio huo tunatabua. Lakini wewe ukikuja kando na yako, hadi pikipiki yako hadi tutachoma. Si hadi gari, hadi yako tutachoma.
Eh. Ehe.
Juu hatukujui, hadi ukienda huko kwa maaskari wakujui.
Aha.
Juu watakuja waite chairman fulani, waite chairman fulani, waite huyu ni wenyu, huyu ni wenyu.
Huyu ni wenu.
Uko hujulikani, utasemekana wewe ni wapi.
Ehe. Aha. Sasa nimekupata. Na mpenzi mtazamaji wa LegacyTV, kama unapania kuanzisha biashara ya boda boda, umepata kusikiliza Bwana Suleiman Njeru hapa na kuchanua na nakuambia umuhimu wa kuwa kwenye kikundi. Na Bwana Njeru, tukikaribia kutamatisha, umepatia vijana manufaa ya uendeshaji boda boda, ile pesa mbaya chini zaidi umemtajia, kama siku ni mbaya, changamoto ndizo hizo tumepata kuelewa. Ungepewa nafasi ya kufanya kazi nyingine, ungekubali ama ungesalia tu hapa hapa tu?
Unaweza kubali kulingana na mfuko venye inafanya.
Ehe.
Juu saa hizi unaangalia economy venye iko.
Aha.
Juu nikiangalia saa hizi hii boda boda yangu, tuseme first ndio lunch, tuseme second ndio breakfast.
Mm. Naam. Naam.
Yaani ndio kila kitu, ndio mavazi navaa.
Naam.
Kitu hadi doma ikipita hapa, ngwashe ikipita hapa, lazima nirudi mfuko nikule.
Mm.
Sasa naona target kando na zile pesa, kando na zile pesa.
Naam. Eh.
Kitu tu inapita raji na nini na nini.
Lazima kweli.
Ni hiyo tu boda boda. Ni hiyo tu boda boda. Kwa kazi zingine kulingana sasa na hiyo kazi zingine, maybe ikuwe inalipwa poa.
Mm.
Hapo ndio naweza sema naweza enda.
Kwa hivyo ungepewa nafasi unge switch.
Nikapatiwa nafasi naweza enda.
Eh.
Yeah.
Haya, asante sana. Kwa kuweza kutamatisha, kauli yako ya mwisho kwa mtu ambaye angependa kuwa mwendeshaji boda boda, kauli yako ya mwisho ni gani?
Mi kauli yangu ya mwisho yenye naweza ambia mtu wa boda mwenye ako hapo unataka kuendesha boda boda, kuja ukuwa na discipline kitu ya kwanza.
Ehe.
Juu utapatana na customer maybe ako na mahasira zake, maybe unapata mtu wa maybe amekunywa na utamuelewa tu.
Naam.
Na juu unatafuta unga kila mahali inakuwa na challenge.
Naam. Ehe. Kweli.
Na lazima upate maybe customer, unapata maybe customer maybe anakupatia mizigo anakuambia niingishie kwa plot.
Eh.
Unafikiria maybe hiyo customer anakuteza, na sio kukuteza, anakupatia tu unga. Na juu kuna watu wengine wanakujanga wakuwa wamefura, unasema hutafanya, umetupa hiyo customer zako.
Naam. Aha.
Unaenda huko umetupa customer moja moja. Na kitu ingine kuongeleshea customer mzuri.
Naam. Naam.
Hiyo ndio inafanyanga watu tukui sekta yetu. Hadi mtu ukipigwa kasimu unasikia mtu fulani hataki kubebwa na mtu fulani. Unataka kubebwa na maybe Suleiman, unataka kubebwa na maybe na Jose, unataka kubebwa na mtu fulani hivyo.
Mm.
Kitu kama hiyo. Juu discipline na ukuwe msafi.
Kabisa.
Usikuwe ati wewe una uchafu ati unabeba ati ukuwa boda boda. Kwanza ukikuja kwa stage yetu ukuwa mchafu, si tunakufuzanga direct. Tunakwambia
Hamjaiosha mtu?
kuosha mtu lazima tuoshe. Na pikipiki yako ikuwe na nini ikuwa sawa. Hadi kuipeleka car wash, unapeleka car wash.
Eh. Na mna ma reflectors, helmet na vitu kama, mnafuata sheria za NTSA.
Tunafuata sheria kila kitu.
Ah. Asante sana. Wewe unaozungumza kama chairman fulani hivi wa kikundi chenu, au sio? Wewe ni kiongozi, baadhi ya viongozi.
Mi ni kiongozi.
Ah. Asante sana Bwana Suleiman Njeru. Kwa mpenzi mtazamaji, hii ni Hustle Yangu, na leo tumejumuika naye Bwana Suleiman Njeru, amekudodokezea tu jinsi ambavyo ukitaka kuanzisha biashara, ile pesa ambayo unafaa uwe nayo, ile pesa ambayo unatarajia kupata kama siku ni mbaya, na tumezungumza sana kwa kina, ndo ujue hii biashara ni biashara kama biashara zingine, ina manufaa na ina hasara zake. Mi nikitamatisha nasema asante sana Bwana Suleiman kwa kujumuika nasi.
Nagotee customer zangu zote zaidi.
Hiyo ndo ungependa, hiyo ndo kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho ni ugotee customer zangu zaidi wenye huwa wananipatia kazi na ndio wenye wamenieka hapa.
Ehe. Naam.
Isipokuwa ni hao, singekuwa na lauka hapa asubuhi.
Naam.
Na familia yangu zaidi ndio inanishikilianga saa ile niko na shida.
Asante.
Saa ile sijapata kakitu, inani profit, inanisaidia.
Ehe. Ehe.
Na mimi nawarejeshea.
Asante. Kwa hivyo unawarejeshea shukrani na wakuzidi kukushughulikia. Haya bana, nimeshukuru pia. Tunatamatisha tukisema asante. Tukutane tena next week kwenye Hustle Yangu. Hiyo imekuwa Real Night on Khalifa na tunatamatisha.